Wa magazeti na anza na gazeti la Mtanzania ambapo linaandika kwamba Ulimwengu ataka Kikwete ashitakiwe, asema ni kwa kuisababisha serikali pamoja na mawaziri wake, kwa kusababisha hasara serikali pamoja na mawaziri wake. Kinana wataka watawala kuwanyenyekea, kuwasikiliza wanaoongoza. Lowassa amlima barua IGP Mangu. Zanzibar Leo linaandika SMZ kutoa milioni 600 za mikopo. Jambo Leo lenyewe linaandika Lowassa amlima barua IGP Mangu, huku chini Lipumba asahau kabisa uwenyekiti CUF, ni kauli ya katibu mkuu wa chama hicho Seif Sharif Hamad. Uhuru, fanyeni kazi, acheni kuilaumu serikali, ni kauli ya rais mstaafu Benjamin Mkapa. Naye Mrema awazodoa wapinzani, huku chini habari nyingine inasema Profesa Lipumba apingwa kila kona. Nipashe, Ulimwengu ataka JK ashitakiwe. Aya, ni kutokana na matumizi ya shilingi bilioni 116 ambazo hazikuzaa matunda. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Lowassa amng'akia IGP Mangu, CUF yataka uchaguzi mpya Zanzibar. Habari Leo, simu feki kizaazaa kufungwa rasmi kesho, wateja wengi wasaka simu halisi. Kampuni za simu za jitosa zatoa ofa ya simu nchini. TCRA yasema hakuna muda wa nyongeza kwa simu feki. Huku chini wabunge waliosusa wazidi kubanwa. Mrema awataka kurudi bungeni, askofu awajia juu. Majira linaandika Lowassa aandika waraka kwa IGP, apinga hoja za polisi kuzuia mikutano ya hadhara, azitaka mamlaka za dola kuheshimu haki za raia. Aya, Lipumba kajimaliza, ni kauli ya wasomi, wametoa maoni tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono, wengine wakimpinga. Kwenye magazeti yaandika lugha ya Kiingereza, habari kubwa kabisa wasomi watakiwa kuchukua hatua na sio kulalamika. Ni wito huo umetolewa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa jana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati wa kigoda cha mwalimu. Lakini kuna habari hapa chini inasema Watanzania milioni 10 wana uzito wa kupindukia. Ni ripoti ya dunia imetolewa jana kote duniani, lakini tunaambiwa kwamba Tundu Lissu na waandishi wawili wa Kongo pamoja na mchapishaji mahakamani kwa tuhuma za uchochezi. The Guardian linaandika Mkapa hatimaye, hapa juu kabisa ni hatimaye Mkapa asema kwamba ubinafsishaji ni moja kati ya makosa makubwa sana aliyoyafanya wakati wa kipindi chake cha urais. Lakini pia kuna habari hapa chini ni kuhusiana na gharama za kuvuka katika daraja lile la Kigamboni pale. Kuna nukuu hapa inasema, kwa mfano mtu akivuka mara 10 katika daraja hilo analazimika kulipa shilingi 70,000 kwa siku, gharama ambayo inakuwa sio rahisi kwa wale watu wenye maisha ya kawaida. Katika michezo, habari kubwa kubwa kabisa inaandika Serengeti yaanza kambi, yafungua yaanza kambi, imeanza kambi jana tayari kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya wenzao wa Seychelles kuwania kufuzu kwa fainali za michuano ya Afrika ya umri wao. Daily News michezo, habari kubwa kabisa ambayo imepewa uzito wa juu na mhariri inasema kamati ya Olympic Tanzania yaungana na wengine katika mapambano dhidi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni hususan bangi ama marijuana. Chini kabisa Coca-Cola yasema haitaondoa udhamini wake katika michuano ya UMISETA ambayo serikali imeahirisha kutokana na kampeni ya madawati. Majira linaandika Yanga Sports Club yashtukia janja ya Maludia, ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti hilo. Gazeti la Habari Leo, Habari Leo linaandika Pluijm aionya CAF, nyota mpya ahidi raha Simba. Tanzania Daima, Busu aifuata Yanga Uturuki, watatu kusaka viwango vya Olympic Afrika Kusini. Serengeti Boys yaipigia hesabu Shelisheli. Nipashe Linaandika Yanga yanoa makali usiku, Simba Yanga zaingia matatani. Uhuru wenyewe linaandika Pluijm aongeza dozi Yanga ni baada ya kuishtukia Mogojea, Conte apasuka pua. Zanzibar Leo linaandika TFF yaweka hadharani makundi daraja la kwanza, Barcelona yajitosa sakata ya Neymar, Mourinho kuteta na Jones. Jambo Leo linaandika winga Azam asaini Simba miaka 2, Ndondo Cup ya pamba moto. Mtanzania linaandika Yanga Uturuki yaitisha Medeama, yaitishia kujitoa makundi kombe la shirikisho kisa ukata. Championi linaandika Pluijm amfua kesi saa 6 usiku. Kwa saa mwisho wa gazeti hilo, Ubelgiji wagongwa na Italia, Liverpool yaweka nguvu kwa Walcott, Venezuela wapangwa na Argentina, robo ni Copa America hiyo. Leteraha linaandika Yanga yavamia Algeria kimafia, usajili kichuya kuweka rekodi Simba. Kwa saa mwisho wa gazeti hilo linaandika huyu Bale England tumbo joto, Vardy nenda Arsenal ukitaka, ni kocha wake huyo Claudio Ranieri.